Habari za muda huu mwana Double Updates popote pale ulipo. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Now, Bobi Wine baada ya uchaguzi alitoroka, alihepa kwa lugha nyepesi kabisa, huko mtaani tunasema alitoroka. And sijaelewa namna ambavyo serikali ilishindwa kujua alihepea wapi. Though sometimes tunasimuliwa hizi stories kitambo nyuma, miaka za nyuma kabisa, kina Raila walikuwa wanahepa hepa, unatafutwa unahepa basi, na mpaka sasa hivi ni mitandao ya kijamii ndo huwa ina tuonyesha kwamba he is okay, kwa sababu waga anatuonyesha maisha yake, sio kwa picha, lakini kwa namna vitu vinavyoendelea. Anaweza akapost akasema nyumbani kwangu moja mbili tatu imefanyika, but nimeshindwa kuelewa namna ambavyo serikali ya Uganda hawajampata kwa sababu Bobi alitoroka, hayupo nyumbani kwake, sio kama unanielewa, lakini anything wanafanya maafisa wa polisi huko Uganda nyumbani kwake anajua, so it means is either yuko pale amejificha pale or hayupo na ana communicate na wale ambao wako pale, lakini kwa sababu pia serikali si tunaijua, serikali ina mikono mrefu, wanasemaga hivyo, si ndio? So wanashindwaje kupata sehemu alipo Bobi? Anyway, hiyo hata sio issue. So Bobi kuna video alipost usiku and baada ya siku za kutoroka bwana kuongezeka, naye akaamua kujitokeza kwa sababu watu walikuwa wanafikiria vipi, inawezekana labda hata hayupo and mitandao yake ndio inatumika nini na vitu kama hivyo, so mwenyewe akajitokeza akawa na haya machache kwa watu ambao wanafuatilia drama ambayo inaendelea huko Uganda. Kwa hiyo tazama hii video mwanzo mwisho, alafu ndo tumalizie.
Fellow Ugandans and friends of Uganda all over the world, my name is Kyagulanyi Ssentamu Robert, also known as Bobi Wine, and today is the 24th of January 2026. It's exactly 8 days since I escaped from my own house following a raid that was carried out by the military and police at my home on the orders of Muhoozi Kainerugaba, Museveni's son, and the Chief of Defense Forces. We had gotten earlier intelligence from our friends within the army that he had issued orders to his men to come and harm me. So when we saw them jumping over our fence on the night of 16th January, I somehow escaped from my home and left. That night they didn't enter into our house. They stopped in the compound. 3 days ago, they once again jumped into our fence, hurled profanities to my wife, and threatened to break into my house. That was the second time. Now last night was the third time for them to raid us. They came in hundreds, according to my wife. They broke every door in our house, including those that were not locked. They took away all our documents, from academic documents, land title deeds, and all important documents. They took every gadget, phones, chargers. They took our internet system. They even took all the laptops, including children's school laptops. They also took away our CCTV camera system and destroyed anything that they could destroy, broke glass and cut even our chairs. They put my wife on gunpoint, demanding that she shows them where I was. They even forced her to remove the passwords from her phone and our laptops, but she refused. Well, this and many things that Museveni's regime is doing through his son and his other people are not signs of strength. These are signs of weakness. If Museveni claims that he won the election, why is he panicking? Why is he doing all manner of terrible things? Why is he harassing people? Why is he harassing me and my family? Those are signs of shame. Those are signs of illegitimacy. Now, my message to you, fellow Ugandans, I am not in my home because I still want to be able to speak to you like I'm doing. I'm not in my home because my life is threatened. I take this opportunity First of all, to thank the international community for the voices that they've raised, but to also encourage them to keep an eye on Uganda, especially at this critical time. To you fellow Ugandans, this is our country. All this is being done to intimidate us. They've abducted two of my deputy presidents, Lina Zedriga and Jolly Tukamushaba. We don't know where they are. They've arrested Muwanga Kivumbi, my deputy president in charge of Buganda region, and many other comrades to sow fear in us. I encourage you to be strong, to be smart, to be creative. These people are not as strong as they purport, and indeed they are not as smart as they are. They failed to find me for 8 days. I also tell you that we must never give up. Uganda is our country and we must fight and liberate it. I will resurface at an appropriate time to forward our struggle. In the meantime, I'm not home because I'm trying to keep safe, I'm trying to keep alive, and I want to keep communicating to you. We shall overcome, we shall be free. People power, our power.
Alright, so mambo ni kama hayo. Museveni aliamua hataki mchezo na mtu yeyote ambaye yoenda kinyume na anacho ora anavyotaka ora anavyoamini. So mimi kuna kitu naweza nikawaambia wale ambao walikuwa wananiuliza. Kuna mtu ameniuliza na Double J, oh, so yeye anakimbia anaenda wapi Bobi Wine? Kwa sababu okay, ni nini sasa hivi anaweza akafanya Museveni ambao hakufanya nyuma before elections now? Kwa sababu sasa si uadui ulikuwa ni nani anashinda uchaguzi, yani ndo ulikuwa ni uadui, nani anashinda uchaguzi, akavutana huku kule, and mwisho siku Museveni naye akapata ushindi. Sasa ni nini anamtafutia Bobi? Kwa sababu sasa hivi hawana vita nyingine, the only vita ambayo ipo ni yule yuko opposition, yeye ni rais this other side. But again, how many people hapa wanajua Besigye? Ay, yule jamaa yani ameteswa mpaka yani ameteswa kiasi cha kwamba sijui hata kama akitoka pale bado ataendelea kufanya siasa. Unajua kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikakuchokesha tu. Wangapi walikuwa wanamuona baba? Do you know baba alipitia mambo mengi sana wakati wamekamatwa. Baba ni sema tu, baba ni strong. Baba really tried. Yaani ukimwangalia yule Besigye hivi, huwezi watu ukatamani wale watu wakukamate, kwa sababu wanaenda kukuhangaisha. That's the truth. And sometimes inabidi tu kwa ajili ya amani yako, poa. Uzuri Bobi naye amepiga nduru vizuri, wacha cha sijui watu wengine wanasema asiongee hivyo, the more anaongea, the more anapost, the more nini, dunia inaona. Umeelewa? Yaani wewe ni sawa na watu wezi wanakupata pale na upigi nduru. Heri hata upige nduru, watu wanaweza wakatoka wakusaidie. Ukinyamaza shauri yako. So ndo kitu ambacho kinafanyika sasa hivi Uganda. So wacha endelee kufanya hivyo. Uoga wa Bobi wacha umsaidie. Hakuna haja ya kae pale nyumbani waende wamkute pale na nini na vitu kama hivyo. But again, siasa kama hizi hapa Afrika ndo tunasema ni that time bwana ziishe, kwa sababu you can imagine wewe, yani hakuna wewe hutaki kuambiwa kitu. Yani a whole president ambaye anataka maendeleo hataki kuambiwa kitu. Ndugu zangu, niambie ni kama hivyo ndo tunaweza tukasurvive na tukafika level ambazo hizi hapo waga tunaziimba kila siku, sijui za Singapore ama za wapi. Hutaki kuambiwa kitu, ukiambiwa kitu unaona kama vibaya. Utaki, yani wewe hutaki competition, hutaki competition. Kwa nini hutaki competition? Kwa nini hutaki kuambiwa? Democracy tunaizungumzia this other side, lakini ikikuja upande huu mwingine ukiona kabisa kama mambo haikuendei vizuri, unaona kama ni issue, unataka kuisimamisha. Sasa mna expect watu waishi maisha gani? Mi sometimes nawaulizaga viongozi kama Museveni, akina Ruto, sometimes pia naona wana behave the same way, kwamba hawataki yani unamwambia mtu kwamba hapa hapa haujafanya vizuri, wanaona kama ah, kwa nini anatuambia hivyo? But again, one thing ambayo pia wanatakiwa kujua viongozi wa aina hii ni kwamba kuna mwisho. Mwisho unakuja tu, mwisho inakuja na watakuja kupumzika, waseme si hata wazungu walienda. Wazungu ndo walikuwa wabaya, lakini ndio hiyo walienda, watu wakashikana wakaenda, tukapata sasa wazungu weusi. Uganda mimi naonaga ni kama bado wako tu colonized, lakini sasa na mzungu mweusi ambaye sasa ni Museveni, kwa sababu huwezi mimi since day one nina marafiki kabisa mpaka wa Uganda ambao wananiambia daily, Kwamba Museveni ni mtu mzuri sana, nyie hamjui tu, lakini nikiona vitu ambavyo wanafanya, huo uzuri hata mkiniambia kwa angle gani siwezi nikaelewa, kwa sababu unaelewa vipi jamani? Okay, niambieni mnaanzaje kuelewa Museveni na vitu hivyo ambavyo anavifanya huko, eh? Eti unaenda kwake, si mke wake, unataka kumfungia sehemu ndo awe na uoga aseme Bobi yuko. Of course anajua mume wake yuko wapi, of course anajua Bobi yuko wapi. So mnataka kumfungulia kwenye room mwanze kumtorture maybe aseme ni wapi alipo nani? Doesn't make sense. Alafu sasa ubaya ni hata serikali yenyewe hawanaga, unajua mtu kama Bobi Wine sio mtu okay, ni mwanasiasa mkubwa. If kama kuna makosa ambayo alifanya, mbona watu tu wasiambiwe kwamba huyu alifanya A, B, C na D. And that's the reason why anatafutwa. Unajua huko hata ujuagi anatafutwa kwa sababu gani? Yaani anatafutwa tu, mtu anaruka fence, anavunja nini, si anyway. Mambo ni kama hayo huko Uganda. Bobi ashawapa message, tunasubiri kuona ni kitu kipi kitatokea. So maoni yako ni gani? Uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.